Karibu sana tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali, na moja kati ya habari kubwa ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa Tanzania Yanga wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho ya CAF, na michuano hiyo inaanza siku za hivi karibuni mwezi huu wa pili. Matumbo ni joto sasa hivi, kila timu ikijipanga, huku Yanga tayari wakiwa wametuma wawakilishi na baadhi ya viongozi kuelekea huko Tunisia kwa ajili ya kuangalia mambo huko yakoje, ikiwepo viwanja, hali ya hewa pamoja na vitu vingine. Lakini nikukumbushe ni siku mbili tu zimepita tangu shirikisho moja la mpira liweze kutoa takwimu za ligi bora barani Afrika na ligi yetu ya Tanzania kwa pia kuwa ni ligi ya tano bora kwa bara la Afrika, yani NBC Premier League ni ya tano kwa ubora Afrika. Hili lilikuwa ni shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu IFFHS, ambapo limeitaja ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League katika nafasi ya tano kati ya ligi bora barani Afrika, namba 39 duniani kwa mwaka 2022. Tanzania imepanda kutoka nafasi ya 10 Afrika na ya 62 duniani kwa mwaka 2021. Watu wakawa na mitazamo mbalimbali, lakini kilichowashangaza wengi hususan mashabiki wa soka ni pale msemaji wa timu ya Yanga Ali Kamwe aliposema ya kwamba kupanda kwa Tanzania hadi nafasi ya tano ni kutokana na kile ambacho Yanga walikifanya kuelekea kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa imefahamika kwamba tayari baadhi ya maofisa wa Yanga wapo huko Tunisia kwa ajili ya kuangalia mazingira ambayo Yanga watafikia, lakini pia uwanja wa kufanyia mazoezi, pia kuangalia baadhi ya mambo kama vile hali ya hewa ya sasa ya Tunisia. Haya ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir, mchezo kabisa wa kwanza wa wanajangwani. Sasa kuelekea mchezo huo, Shaffih Dauda ameweza kuwaonya Yanga, lakini pia sio kuwaonya Yanga tu, kuwaonya Yanga na sakata zima pia la migogoro, lakini pia kutokana na kile ambacho amekiongea Ali Kamwe kwamba mafanikio ambayo tumeyapata Tanzania kupanda mpaka nafasi ya tano kwa ligi bora barani Afrika, Yanga ndiyo waliopelekea kupanda nafasi hiyo kutokana na mambo makubwa ambayo waliyafanya katika kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Sasa Shafii anawakumbusha wanayanga wa kwamba walipata mafanikio hayo hata kama ni kweli, lakini wakumbuke kuna wachezaji ambao walikuwa ni muhimu na walichangia kwa kiasi kikubwa sana Yanga kufika hapo walipo, lakini sasa hivi hawapo tena Yanga kutokana na mgogoro ambao unaendelea. Hapa amemtaja Feisal Salum Feitoto kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo hata hayo mafanikio ambayo Ali Kamwe anayazungumzia, basi Feisal Salum Feitoto ni miongoni mwao ambao walikuwa wamechagiza kwa kiasi kikubwa sana kwa Yanga kupata mafanikio hayo ambayo anadai ndiyo aliyopelekea ligi kuu ya Tanzania kushika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Lakini baada ya kuzungumza hayo, amewaambia wanajangwani kwamba wasijisahau sana, hizo ni takwimu tu, na lakini pia wakumbuke kwamba hii michuano ya kombe la shirikisho Yanga imepangiwa na timu bora zaidi. Kwa hiyo kuthibitisha ya kwamba wao ndio waliofanya Tanzania ligi ikapanda mpaka nafasi ya tano, basi wahakikishe kwamba wanafanya vyema kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Sasa hapa ameanza kuandika yafuatayo baada ya kuposti picha ya Inonga akiwa na Mayele kuhusu timu ya wanajangwani kuelekea michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia akiwaonya na kuwakumbusha kwamba sasa hivi miongoni mwa wachezaji ambao walisaidia Yanga kupata mafanikio makubwa kama Feisal Salum Feitoto hata kuwepo uwanjani kutokana na mgogoro ambao unaendelea baina ya Feitoto pamoja na Yanga. Ameandika yafuatayo: Taasisi ya IFFHS imetoa orodha ya ligi bora duniani, huku kwenye orodha hiyo ligi kuu ya Tanzania ikiwa ya tano kwa ubora Afrika na nafasi ya 39 kwa ubora duniani. Kwanza kabisa tuanze kwa kujiuliza, International Federation of Football History and Statistics ni akina nani? Hili ni shirika la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu. Taasisi hii imeanzishwa mwaka 1984 na Bwana Alfredo Poge kwenye mji wa Leipzig, Ujerumani, lakini kwa sasa makazi yake yapo Zurich, Uswisi. Hii ni taasisi ambayo imeanzishwa na mtu mmoja ambaye aliona kuna haja ya kuangazia kwenye historia na takwimu za mpira wa miguu. Kwa hiyo ni taasisi ambayo haina uhusiano na FIFA wala chama chochote cha mpira wa miguu, inajitegemea katika shughuli zake zote inazozifanya. Wanafanya tafiti zao, wanatengeneza orodha yao ya klabu au ligi bora na kadhalika, kwa sababu na vigezo vyao. Mfano, katika orodha ya ligi bora duniani, ligi ya Brazil ndiyo imeshika nafasi ya kwanza. Orodha ya klabu bora duniani, nafasi ya kwanza na ya pili imeshikwa na klabu mbili za Brazil, yani CR Flamengo na SE Palmeiras. Halafu nafasi ya tatu ipo Liverpool ya England. Klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco pia ipo nafasi ya juu zaidi ya Manchester United na Atletico Madrid kwenye orodha ya klabu bora duniani. Yaani umeona takwimu hizi ambazo wanazitoa jamaa, klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco ipo nafasi ya juu zaidi kuzizidi hata Manchester United pamoja na Atletico Madrid kwenye orodha ya klabu bora duniani. Kwa hiyo sisi kama nchi, hawa IFFHS wasitutoe kwenye reli na kuzima hizi takwimu, kutengeneza stori kubwa kwa ligi kuu ya Tanzania ni bora kwa kiwango hicho. Tuendelee kuheshimu orodha iliyotolewa na taasisi ya IFFHS. Wamekaa chini, wamefanya tafiti, wamekuja na majibu kwamba ligi ya Tanzania ni ya tano kwa ubora Afrika. Mimi kwa upande wangu naona ni vema tukaishia hapo, kwa sababu inawezekana hata sisi kama Sport Extra tukaamua kufanya tafiti na kutoa majibu yetu kutokana na vigezo tulivyotumia. Na niwakumbushe tu Yanga, msijisahau kwamba hizi ni takwimu na sio mashindano, lakini huko mnakoelekea michuano ni migumu, na mkumbuke tu kwamba kuna baadhi ya wachezaji wenu ambao wamepelekea nyie kufika hapo, hamtakuwepo nao. Kwa hiyo bado mna mtihani mkubwa, msisahau mchango mkubwa wa Feisal Salum Feitoto. Huyu ni mchambuzi wa soka Shaffih Dauda akiwakumbusha wanajangwani baada ya kauli ambayo ameitoa msemaji wa timu ya Yanga Ali Kamwe na kudai ya kwamba Tanzania kupanda hadi nafasi ya tano kwa ligi bora barani Afrika, Yanga ndio waliopelekea kupanda kutokana na walichokifanya kupindua meza katika kufuzu kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hili sasa niliache kwako, tuachie mwani yako. Ukiangalia hapa ligi ya Tanzania pia ipo juu ya ligi ya Afrika ya Kusini, jambo ambalo limewashangaza wachambuzi wengi wa soka. Sasa naliacha kwako, tuachie mwani yako, lakini kusikwa habari nyingine mbalimbali, make sure tunakaa karibu nasi ili usipitwe na stori zetu. Karibu.